DJ Sports.
Bwana, huko mtandaoni kumechangamka, ambapo kuna sakata ambalo linawahusisha watu wawili, mmoja kutoka Crown Media, lakini mwingine afisa habari wa klabu ya soka Simba. Hapa tunamzungumzia Ahmed Ally pamoja na Hans Rafael. Kumekuwa na sintofahamu kubwa ambazo zinazoendelea baina ya wawili hao.
Hii sitofahamu imejitokeza na imelipuka sana kutokana na zile kashfa ambazo wanarushiana kwenye peji zao. Lakini kuhusiana na swala la Hans Rafael kwamba kumhusisha Elie Mpanzu na kikosi cha Young Africans kwamba baada ya muda fulani tutamuona kule. Hans Rafael kwanza ndio kazi yake. Ukifuatilia hata kwenye peji yake ndio kazi wanazifanya. Hata tetesi za usajili zote Hans Rafael waga anakuwa na kodi fulani ambazo mwisho wa siku unakuja kuona kweli alichokiongea kinaenda kufanyika. Tumechukulia mfano, alizungumza swala la Clatous Chota Chama kurudi Simba, na kweli Clatous Chama karudi Simba, baadhi ya wachezaji wengine akiwahusisha kutoka vilabu vyao kuja na Simba, kutoka vilabu vyao kuja na Yanga, na kweli ikawa hivyo. Kwa hiyo Hans Rafael kumhusisha Elie Mpanzu na Young Africans, mimi naweza kusema ni mwendelezo tu wa mambo yake ambayo huwa anayafanya katika peji zake na kuwataarifu wana michezo. Lakini inatokana ni kwa namna gani mapokeo ambayo amepokea Ahmed Ally mpaka kuweza kutofautiana kati yake na Hans Rafael. Huenda kuna lugha ambayo ametumia Hans Rafael ambayo kwa Ahmed Ally haijawa poa, na ndio maana limezuka hiyo taharuki ya kuanza kuvutana vutana au ikawa utata kwa ajili ya Elie Mpanzu kwenda Young Africans. Lakini ukijaribu kutazama kauli alizotumia Hans Rafael, kuna baadhi ya clip ambayo nimeitazama akiwa studio, amesema kwamba yeye ana uhakika, amekwambia trust me, Elie Mpanzu mtamuona Jangwani. Sasa ile trust me, yani kwamba watu wamwamini yeye Hans Rafael kwamba Mpanzu ni lazima ataenda Yanga, kwamba mwili uko Simba ila nafsi ya Mpanzu iko Young Africans.
Kwanza tusimamie hapo. Hans Rafael na akiwaaminisha watu kwenda kwa Elie Mpanzu klabu ya soka ya Young African. Hans Rafael ni nani kwa Mpanzu?
Kwa Mpanzu Hans Rafael hana uhusiano wa aina yoyote, hawana uhusiano, ila Hans Rafael amesimama kama mchambuzi wa mpira wa miguu. Kwa hiyo huwa hiyo amezungumzia pia nao ni tetesi, sio official. Amesema ni tetesi, lakini niamini kupitia hiyo tetesi, amini mimi Mpanzu atakwenda kuchezea Young Africans baada ya muda kadhaa.